Upo?
Safi mzima.
Mbona umeadimika namna hii?
Ah, mna si unajua sasa hivi nipo tu nyumbani najisikia uvivu kutembea tembea.
Maana sio kawaida yako. Siku tatu nzima sikuone kweli.
Sasa hapa nilikuwa nataka nyanya chungu za 300 na bamia za 200. Lakini hela nimesahau nyumbani. Nafika hapa ndo nakumbuka maana nimesahau hela.
Safari ilikuwa hapa kweli.
Hapa. Nimetoka kabisa nyumbani, ngoja niende kule, lakini ndo nimesahau hela.
Haya, haina shida. Wewe si ndo bosi wangu bwana. Za shilingi ngapi?
Nyanya chungu za 300 na bamia za 200.
300, bamia za 200.
Bamia za 200.
Kingine?
Ah, nilikuwa nataka hiki tu. Hamna kitu kingine.
Mbona kama umepoza kidogo?
Hamna, uvivu uvivu tu.
Uvivu tu. Hamna kingine. Haya bwana, karibu.
Haya, asante.
Bwana Kindindi, mtaalamu wa kuwapendezesha watu wa jikoni.
Ah! Niambie ndugu yangu.
Kaka, mambo shwari kwema?
Shwari, mambo nenda? Kwema.
Kirika,
Ah bwana, fresh kabisa, mambo yanakuwa.
umeamkaje ndugu yangu? Ah, naona ndugu yangu mambo mazuri. Vyuma kweli kweli.
Ah, ndio hivyo bado tunapambana, si unajua maisha yetu hayo ngonga mwana nini?
Sasa
Hapa kuchi kuna kucha. Bambo asubuhi asubuhi kwa vipi?
ndugu yangu, yaani nikasema siwezi kwenda kazini, lazima nipite. Nyumbani kwetu pale kuna tatizo kubwa sana.
Tatizo gani?
Ni tatizo ndio kwa upande mmoja ama mwingine, lakini litakuwa linatuhusu kwa sababu linamfanyia mwanamume mwenzake. Ni kitu mimi nikikiona kinaniuma sana.
Linakuhusu wewe?
Unamfanya kila
Kilama. Ah. Yule mshikaji mweusi hivi mrefu.
anapokaa tunakaa naye pale ana mke.
Si ndio kamia miezi ya karibuni tu hapa? Ehe.
Yule bwana ana mtihani mkubwa. Na mtihani huo anasababisha ni mke wake. Yaani kama unavyojua nyendo za Kilama kwenda kazini kwa kila siku anaingia jioni kazini, anatoka asubuhi. Na asubuhi yenyewe inategemea, pengine unaweza kukuta saa 2, saa 3, unaelewa? Lakini kila anapoingia kazini jioni, lazima mke wake aingize mwanamume mwingine.
Na vipi huyu jamaa anaingia pale? Wewe unamfahamu?
Yule jamaa kwa kumwangalia angalia yeye, kwa huku ni mgeni. Mgeni mgeni.
Sikia. Huyu jamaa wewe umfahamu, si ndio? Na yule bwana nakumbuka pale hana miezi mingi, si ndio? Basi hiyo issue achana nayo. Si unanielewa?
Nimekuelewa Kindindi. Nimekuelewa. Usije ukalifanyia jambo afu likaja likakuibukia baadaye ukatafuta njia ya kwenda kujificha.
Sikia, hapa nikwambie kitu. Nakwambia achane nalo kwa sababu yule mpangaji mwenzio pale ambaye mmesema hapa sasa hivi, yule bwana pale ni mgeni. Yaani wewe na yeye, wewe ni mwenyeji kuliko yeye. Sawa? Na wewe anayekuja hapo wewe humjui. Sasa kama pale wamehamia, huko alipotoka ujue ametoka kwa lipi. Na usitaki kuniambia eti yule mwanamume kampatia hapa, itakuwa unajua na kuanzia huko. Sio, unanielewa?
Sasa nimekuelewa.
Ndio maana nakwambia hili swala wewe achana nalo. Tena halikuhusu. Ukiliingilia litakalokukuta utajua wewe ndio.
Nimekuelewa sababu. Ndio maana napenda sana kuja hapa. Najua ninachokipata kinakuwa cha faida.
Huyu jamaa huyu nimemshauri tu, lakini kwa kujifanya mwema anaweza akakuta analiingilia hili jambo. Ah, shamshauri akiliingilia juu yake sipo.
Ah, Kilama.
Ah, fresh vipi?
Safi, mambo anasemaje?
Da, mambo bwana, tunashukuru Mwenyezi Mungu yanaenda kama kawaida.
Sawa sawa, naona narejea.
Ah, hapa tena vizawadi kwa ajili ya mke wangu. Hata dini inaruhusu, pendezeni wake zenu ndugu yangu.
Haswa.
Ndio kama hivi tena perfume videladela mambo yanaenda.
Na iko ndo muhimu. Yaani hilo ndo unalijenga pendo ndani.
Ah, inaangalika sana ndugu yangu kwa sababu unaweza kuwa na chenga nyingi kama Messi lakini ukakosa kufunga goli.
Ah, sasa wewe unaangalia pale jicho linapogonga.
Basi mimi jicho langu nagonga hapa mlangoni kwa shemeji yako. Basi acha niwahi ndani kidogo.
Basi hamna shida.
Basi poa ndugu yangu, nipo bwana ndani humo.
Kuna maneno eh.
Haya bwana ndugu yangu.
Oh,
Mke wangu mimi huyo.
karibu.
Asante.
Karibu.
Ah, asante. Zawadi zako hizo.
Oh, asante. Ndio maana upende.
Hongereni. Napenda sana nikiona hivyo. Lakini kila nikifikiria swala la ndoa kwangu mimi nakuwa kama kizungumkuti tu.
Sasa ndugu yangu Ondondo, tabu iko wapi? Sababu kama maisha ndio yale yale. Na wanawake ndio wale wale kama unavyoona shemeji yako hapa, eh? Alafu utakuwa ni jambo la heri kwamba hata wewe Mwenyezi Mungu akikusimamia na kama kukuletea baraka tele na ukaoa ndugu yangu. Sababu unaona unapata kero saa 12 kuja kugongewa mlango. Hey, ndo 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 ndo. Amka mwana ude kichwani ndugu yangu, hii aibu. Lakini ukioa, mimi na imani kwamba saa 12 shemeji kishaamka kafagia fagia viwanja kama unavyoona shemeji yako asubuhi akiamkaga saa 12, basi utakuwa unapigiwa vizuri, utakuwa unaendelea chakula cha usiku ndugu yangu, mambo mengine yatakuwa yanaenda. Kwa sababu ndoa ni baraka, ndoa ni ibada ndugu yangu.
Ah, najifikiria sana na kutafuta, maana nahofia sana kuja kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Sasa hiyo ndugu yangu ni mambo mengine hayo. Haya bwana, nipo ndani ya shemeji yako.
Kweli hadithi yako imenikumbusha mbali sana. Nilipokuwa nasoma shule ya msingi, kuna mwalimu wangu mmoja alikuwa anapenda sana kuhadithia hadithi design za soga. Na tafsiri yake kwamba soga ni zile hadithi fupi za kuchekesha. Kuna jamaa alikuwa mlevi, umeona? Katika kijiji walikuwa wanamchukia sana wanakijiji kutokana na ulevi wake. Sasa kuna mzee alimkataza yule jamaa asilewe, lakini yule jamaa alikuwa mbishi. Siku hiyo
Wewe tena. Nikianza kuzisikiliza hadithi zako haziishi wewe. Sitaki hizo hadithi zako. Hivi unajua mume wangu muda mwingi unakuwa wewe, yani umeondoka. Yaani leo mimi nimefurahi saa hizi umekaa hapa nyumbani. Ila unajua nikwambie kitu. Ngoja kwanza nikakuandalia chakula. Alafu ukija hapa ukila. Na kitu kizuri nataka nikufanyie.
basi sawa,
Unajua nakupenda. Sema nini ujue? Wewe ndio tatizo unajua. Unajua hivi wewe unanipenda kweli mimi?
mke wangu, upendo gani ambao unataka nikupatie wewe? Sababu mpaka nimekuoa mke wangu nimekuweka ndani, lakini bado tu maisha kwamba sikupendi, si ndio?
Kila siku nasema na wewe. Mume wangu. Yaani mimi mwenzako yule mpangaji kule mwenzetu yule bwana. Mimi hilo jina lake ndio kila wakati yani nakuaga hata silielewagi. Mimi lile baba linaniuzi lile kaka. Unajua ananinyima amani. Yaani kila siku yeye ni mtu wa kunichungulia mimi chooni. Sasa unataka niende chooni nikaoge sasa na nguo, si ndio? Nikikwambia ufuatilie wala ufanye kitu chochote. Ukiacha hivyo, muda mwingine naweza nikakaa hivi naliona linakukunyiza kabisa hivi. Linanibania macho. Mume wangu, unajua ipo siku utakuta mimi nimebakwa.
Ila maana kwamba amefikia hatua hiyo, si ndio? Koda kuniambia mke wangu kwamba huyu jamaa ndo kaanza hizo tabia.
Ameanza au ndio yeye mzoefu? Hebu angalia kile choo. Wewe unafikiri anatoboa nani yale matobo? Yaani hiyo ndo kazi yake. Kwani mimi si nimeshaambiwa hapo na majirani. Hiyo ndo kazi yake. Anaonekana kila siku, yaani ile mchana huo ukirudi ile kusema nakuja tu ndani kupumzika. Hiyo huko tena ndo kazi hiyo hiyo. Ah. Si unamuogopa nini yani? Ah.
Mke wangu, oh, mimi unanijua fikra, sio kama namuogopa yule jamaa. Sababu naweza nikaja nikamua nikapata kesi. Kazi zangu mke wangu nazijua. Na sio kama ule upala wake alikopo nao walaza labda namuogopa, hapana. Naweza nikachukua kisu nikaenda kunoa pale pale kwenye walaza wake kumuonyesha kwamba mimi jemedari hodari. Wasimogope mtu katika kikitaa.
Mungu kuua mimi sitaki uue. Ila wewe litafutie tu jinsi gani utalikomesha. Dawa yake iko hivi. Lile kwenda kulisiribia kwa mama mwenye nyumba. Mama mwenye nyumba ukimwambia ukweli kuhusu choo chake kinavyoharibika hivyo na lile, yani unaenda kulijazia maneno hivi. Mama mwenye nyumba analifukuza. Akilifukuza tu basi mimi tena mkeo ndo nitanenepa. Hey.
Basi nakuona mke wangu nakonda kwa ajili ya mawazo kwa ajili yake. Lakini mke wangu, unajua hili swala kulifumbia macho. Kwa kuwa huyu jamaa tayari kashavulia nguo haya maji, lazima yaoge. Na haya maji atakuyaoga yeye, haya maji ya moto yanamuunguza. Sio, unaelewa vizuri mke wangu?
Mimi nakuelewa.
Sababu hii tabia itabidi ifike kikomo.
Ndio.
Mbona wapangaji wengine pale walikuwa wanakaa katika chumba walikuwa wastaarabu, walikuwa wanapika, wanapakua, tunaishi pamoja. Ndio maana ujamaa kuoa hataki kwa ajili ya kuchungulia wake za watu. Ya kweli.
Uniamini?
Nisije akawa kama ule jamaa. Nianze nile si ndo nitakula ndo nile.
Naanza kunikela mnaenda mambo kwanza kutukana na makabila toka hapa au Makonde nyinyi mna akili. Yeye mnaenda huko.
Kwa mpaka tushafika katika mazingira ya Makonde tena.
Unavyoanza hiyo nianze chai nianze nini sina ni kama soa ndengele. Kwa hebu toka hapa.
Labda yao yao.
Mambo kutaniana. Toka bwana.
Ah bwana mke wangu baadaye bwana. Ngoja nikamwashie moto kwanza ukijana.
Haya.
Mama nyumba bado nimekuja. Na kile kwa kuna mimba mama nyumba hilo kubwa ambayo inanikeleka mpaka nimeshindwa kuvumilia. Nadhani bila shaka kwamba Kile chumba cha nje pale kilichojitenga kama japo nao nadhani unakijua.
Sile chumba cha uani?
Ehe, kile cha ewa, ile nyumba yako kubwa chumba cha hapa.
Sasa nakaa msela pale.
Tunakijua vizuri ambacho kile unachokifanya jiko, mwanzo kunafanya jiko kile. Basi kile chumba mama mwenye nyumba huwezi amini. Kile chumba kina matatizo.
Kwani kuna tatizo gani limetokea mpaka nafika stage unaongea mpaka unalalamika?
Yule jamaa ambaye anaishi mule ana makoli wanaolala jikoni akili anakuwa hawana. Usimuone paka mama mwenye nyumba anapokuwa analala jikoni, kajibinua mara miguu kafanya hivi maji lamba lamba mwilini mwake na kujiosha. Yule jamaa anaweza kusema kwamba katika nyumba yako hafai. Tena hakufai hata kidogo. So hakufai. Yaani hakufai, yaani hakufai kweli kweli kwa sababu kwanza yule jamaa kwanza mchafu. Usafi wa pale nyumbani pale kote pale hafanya, anamwachia mke wangu.
Mbona yule kaka ni mstaarabu sana? Yaani mstaarabu sana. Hata unapoletea mashtaka kulalamikia kuhusu tabia zake, sijui mchafu. Mama faga ananunua, nyumba ilikuwa chafu kwa analipa, kabadilika sasa hivi ghafla tu. Mbona zamani hajakuwa na tabia kama hizo? Hizo tabia mpaka zaanzisha sasa hivi au?
Mama mwenye nyumba huwezi amini. Tangu yule jamaa alivyokuja pale nyumbani, sio kununua fagio, sio kununua umeme. Sio kusema baba akachote maji kidogo apige nani udeki chooni. Swala hilo jamaa hana. Na kinachoniumiza zaidi mama mwenye nyumba, kwa nini mpangaji wako anashindwa kulala katika chumba chake, anaamua kutoka kuenda katika vyumba vya watu na kwenda kuwachungulia watu wanaofanya ndani? Sababu inawezekana mimi nimeoa mke wangu ajipisha pale mbele yake kavaa kanga moja. Mke wangu mashallah Mungu kamjalia akipita neema za Allah zinacheza cheza. Yule mpangaji wako anakaa tu anapata kumkodolea mijicho na kunia karanga. Sasa mama mwenye nyumba, maisha kweli tutafika mbali kweli mama mwenye nyumba.
Basi nitamwambia aoe.
Ndio mwambie aoe kama kishindikana basi pale ame. Ndapanga hata mimi kitu kingine tafuta hata kuku pale. Lakini yule mpangaji wako pale mimi sitaki.
Yaani ninachokwambia hivi wewe usio na swali. Sasa ili sio maana umenifikishia mimi nitalifanyia kazi. Lakini kodi yangu. Unaona sasa miezi mitatu kodi yangu mpaka leo naona kimya. Na siku nazidi kwenda.
Kuhusu swala la kodi lako mama mwenye nyumba kweli najua unanidai. Lakini kwamba kama unavyojua masuala ya kiofisi. Kwa wakati huu mimi bosi wangu bado hajarudi kuza Kijerumani. Kwa akirudi tu Ujerumani pale kaleta vifaa pale, mama mwenye nyumba kodi yako.
Maana kalenda zina kila siku kesho kesho kutwa mwenyewe na shida.
Mama mwenye nyumba hilo nalijua, yani kodi hiyo ya miezi mitatu sasa mimi nakupiga kodi ya miezi 9. Miezi mitatu nakopa deni, miezi mitatu nalipa, miezi mitatu nakuja kama faida. Yaani promotion kama mtu anapenda kununua vyombo pale unajua na nani.
Hiyo comedy. Sasa mimi niko serious, mimi nataka kodi yangu. Mimi pia na shida na madeni kibao. Yaani hapa mimi na watoto. Ina maisha magumu. Yaani watu pata kodi yangu leo nipate kupata vijiunga visabuni vibiskuti na watoto. Hata unaambia siku miezi 9 siku miezi 2. Mimi yaani nipe sasa hii nusu hiyo nyingine utanipaga baadaye.
Hapo kiukweli mama mwenye nyumba bwana, tuzungumze tu ukweli wa Mwenyezi Mungu. Hata maandiko yanasema kwamba kul haki kana muona. Mama mwenye nyumba huwezi amini kwa sababu mimi katika wiki hii nilikuwa na matatizo pale ofisini. Ofisi yetu kwamba kuna baadhi ya vifaa vilikuwa vimeibiwa. Ila kwamba kampuni ikawa imesitisha mishahara yetu kwa wakati huu. Kwa hiyo itabidi kwamba ile mishahara ichukue kama akiba kulipia yale matatizo yalikuwa yametokeza pale kazini. Kwa unachokuomba kwamba naomba univumilie sana mama mwenye nyumba. Siku mbili hizi na imani kwamba mshahara wangu kama utakupo umeingia nitakuja kukulipa.
Mimi hata ukipata nusu naridhika. Na sio kwamba mpaka upate ya miezi mitatu. Hata upata nusu nusu tu, maana mimi najua sasa maisha nini ni magumu. Kwa hiyo na familia na watoto. Ila ninachokwambia je, ile swala la umeme. Maana pale pata malalamiko pale umeme unasumbua. Sasa hata kama kweli inakushinda, jitahidi kwenye umeme pale ukae peke yako.
Kuhusu hilo swala la umeme mama mwenye nyumba unalozungumzia hilo. Yule jamaa ndo chanzo chote. Napokuwa utamtetea mama mwenye nyumba, mimi nakwambia ukweli. Kwa sababu yule jamaa tangia alipokuja pale nyumbani, sio mnunuaji wa umeme, sio mchotaji wa maji, sio kununua vifaa vidogo vidogo vya kudekia chooni. Hata ufagio unamshinda kweli mama nyumba, ufagio wa kufagia pale uwanja, hata wageni wakija wamekuja kutembea kina bwana wake pale, anashindwa kweli kununua hata ufagio kwa ajili ya kufagia.
Sasa nimekuelewa, basi kwanza nifanyie kazi.
Na hata kama akija, naomba ukae vizuri mpangaji wako, umpe masharti kwanza, tafute mke aoe, aache tabia za kuchungulia wake za watu usiku,
Sawa, nimekuelewa.
anunue vifaa vya kufanyia usafi chooni. Kama mwenye nyumba kuna kitu ambacho mimi katika maisha yangu ndo kinaniuma zaidi.
Mama mwenye nyumba umejitahidi upande wa choo pale kuweka naniliu ua la makuti. Ndio umeweka vizuri, lakini mama mwenye nyumba huwezi amini ile ua la makuti ambayo uliweka wewe pale nyumbani. Yule jamaa akiingia kule kuta makuti asubuhi anacheza hivi makuti. Huyu jamaa anapiga pushapu mchooni. Na kuna matundu tunasema mama mwenye nyumba hapa kuna neti ambazo zimetoboka za misaada.
Anapepeiwa hivi kwa wapi?
Mama hapo mimi sijui. Ila kama utapata nafasi utakuja kuangalia kule upande wa chooni itakuwa ni jambo la heri.
Basi nitakuja baadaye kukagua.
Basi sawa mama nyumba, mimi ngoja nikimbie.
Nikiona kama ulioniambia ukweli nitamuita chini na nitamsema. Lakini nilikuwa namuona mstaarabu sana yule kaka. Nitakaa naye chini, hana shida, atanielewa.
Basi sawa mama nyumba. Yake akili ndio nakwambia mama nyumba.
Karibu. Karibu. Nikutoe basi hata kwake.
Usijali.
Za huko.
Mke wangu, siku zote unaambiwa kwamba safari ya boti hainaga msaada. Na katika ile naweza kusema kwamba boti limegonga mwamba, abiria wote na nahodha wamekufa.
Unamaanisha nini?
Lile jambo ambalo lilitokea kwa mama mwenye nyumba, naweza kusema kwamba limeshindikana.
Hivi.
Mama mwenye nyumba hataki yule jamaa hapa, na nimejitahidi sana kumwelezea matatizo ambayo yanatukabili hapa katika nyumba yake, lakini mama mwenye nyumba akakataa.
Kwa hiyo umeridhika. Mimi ndio maana nilikwambia wewe yule unamuogopa. Na sijui hata unamuogopa nini. Sasa swala la yule kufanya vitu kwa hivyo vyote na masuala ya kudaiwa sisi vina mahusiano gani? Sawa tunadaiwa, mimi hata sikatai. Kwani mimi nimebisha kwamba si hatudaiwi? Lakini mume wangu nilishakwambia vitendo anavyonifanyia. Kwa hiyo na swala la kunichungulia mimi chooni. Haya, swala la kunikonyeza na kunibania macho. Kwa hiyo mama mwenye nyumba naye atakuja kufanya nini? Yaani mimi ndio maana nikakwambia wewe unipendi. Yaani mimi ndio maana nimekwambia kabisa kwamba wewe unipendi. Na kama mama mwenye nyumba akasema eti kwamba yule pale hawezi kuhama, basi tuhame sisi.
Ni kweli mke wangu, ni haki yako kulalamika, lakini kwamba hujui mimi huko nimejitetea vipi kwa mama mwenye nyumba, sababu nimejaribu kumzungumzia naye na kumwambia masuala yote yanayotokea hapa nyumbani, kwamba yule jamaa usafi hafanyi, na akiingia chooni yule jamaa anachelewa. Na akasema kuhusu swala la usafi, mama wa nyumba yuko tayari kutoa kipato chake atakachokipata kwenye mwezi huu imadi apate kumnunulia vifaa yule jamaa akuletee wewe. Na kuishia hapo. Na kuhusu swala la kusema chooni pale yale matundu, kasema yuko tayari kununua tena makuti mengine kwa ajili ya kuwezeka pale chooni. Yaani ili mradi tu mpangaji wake hapa asiame. Unajua fika mimi mke wangu tumeliwa kodi miezi mitatu. Yeye mama mwenye nyumba gia kunibania ili mpangaji wake hapa asitoke. Ndio kaja na gia hiyo. Baba wewe unadaiwa kodi ya miezi mitatu. Ulipa kodi hujalipa. Huyu jamaa mbona unataka mimi nimfukuze hapa? Yeye kodi yake mimi amenipa. Sababu mama mwenye nyumba alikuwa na matatizo na ugua na watoto wake. Kwa kodi ya Mr. Ondoondo ndo kachukua kaja kwa ajili ya kuwalipia watoto wake masuala ya matibabu. Je, akiondoka Ondoondo na sisi kodi hatuna, mwenye nyumba atafaidika na nini? Alikonibania hapo tu mama mwenye nyumba. Kwa mke wangu naomba wewe ufanye subira. Ni kwamba tu vumilia au jamaa sawa. Mimi nitafanya juu chini, mimi mke wangu hela nitakazozipata nitahakikisha jamaa pale tunamwonyesha.
Kwa umeshindwa kufanya kitu chochote. Si ndio? Maana wewe si unafurahia hivi vitu ambavyo anavifanya. Yaani wewe ulivyotoka tu hapa. Mimi nimechukua ndoo naenda tena chooni karudia. Tena saizi ndio kama unavyojua saizi mchana hivi. Tuko mimi na yeye. Mimi nipo chooni kule najisaidia namuona. Hasa wewe unayekaa wewe unashindwa kusimama, mimi kama mkeo kunitetea kwa lile shetani. Eti kisa tunadaiwa. Haya. Subiri tu siku ukija hapa kukuta mimi nimebakwa ndo utafurahi. Sina unachokitaka.
Wangu, usizani kama mimi moyo napenda unapoteseka ama unavyodhalilika kwa ondoondo, hapana. Unajua fika kwamba mimi mumeo siku mbili hizi nilikuwa na matatizo. Na wiki iliyopita unajua kwamba kazini pale kuliibiwa. Sawa, nataka tuame. Lakini kwamba tambua mshahara wa mwisho wa mwezi ambao tumeupata ndio umeingia kazini kwa ajili ya kulipia yale madeni ambayo vifaa vilivyopotea pale ofisini. Mama mwenye nyumba atudai kodi ya miezi mitatu. Na huko tunakoenda tunataka kwenda tukapange wapi, mimi sijui tukapange wapi ili tupate kukaa. Lakini tambua hata huko pia itahitajika hela, hela hizo hatuna wapi mke wangu? Kwa nachokuomba mke wangu ni heri tu uwe mvumilivu, tuendelee kujishikilia katika hili pango. Nikipata hela, mimi na imani kwamba tutalipa tu kodi hapa, au kama mwenzetu ukisha tunaweza pia tukahama tukaenda sehemu ambayo mke wangu ambao na imani utakaa utafurahia ndoa yako. Kiukweli mimi mumeo naumia. Na ninaumia zaidi sana mke wangu na matatizo unayonihadisia. Ila sina jinsi mke wangu. Naomba tuvumilie hili swala.
Sasa unaenda wapi? Ndio hivyo hivyo unajilegeza. Ndio maana hata mwenzako anakupanda kichwani kila siku.
Unajua nikwambie kitu mpenzi wangu. Kwanza mimi nafurahi sana ukiwa na wewe. Yaani, ila kuna kitu kimoja tu naona kinaniumiza. Unajua nini? Yaani yule nani Ondoondo, yaani Ondoondo yule, yaani ananikera sana. Unajua Ondoondo ni msumbufu.
Huyu jamaa kama mtu mzima anakiwalaza hivi.
Ndio huyo huyo. Yaani ni bora hata angekuwa kama mtu mzima. Yaani huyo mwenye uwalaza atafikiri wangu wa Tanzania. Anapenda sana kutufuatilia. Yaani anatufuatilia sisi kila tunachokifanya. Sasa tusipokuwa makini na kuchukua tahadhari mapema, siku yote anatujua.
Ah, mi binafsi aniumizi kichwa sana kwa sababu long time tu nishamchekecha, nishambawabu yule jamaa, nimemwangalia, yani lifestyle yake anavyoishiishi. Nikajua kabisa mtu wa kufuatilia michongo ya watu. Kwa hiyo ndo anakuumiza sana kichwa.
Yaani sana ananinyima raha. Yaani kama tusipomuondoa hapa, ni hata sipendi. Akiondoka mtakai kama mimi tena sitaniumiza.
Sasa sikia mambo. Ujue mimi mwenyewe muone. Wewe unajua wapi umenikuta. Wewe asikuumize kichwa. Mimi nitajua nini cha kufanya.
Kweli.
Acha mapepe. Wewe una wasiwasi kuhusiana na mimi? Ondoa hofu. Kwa hiyo ndo anakukosesha sana furaha.
Ndio.
Ya mwingine mimi nashindwa kupata vitu vyangu vizuri kwa sababu ya yule boya, au sio?
Ndio, mimi silipendi kama
Sasa tulia. Limeisha hilo.
wewe. Asante.
Ndugu yangu, kama nilivyokuambia, mtihani ambao ulionikuta sasa hivi ni mzito sana. Yaani kadri nikizidi kuvumilia nashindwa. Sababu yule bwana jinsi alivyonifuata na shutuma alizonipa, naona kabisa naelekea katika engo mbaya. Na ameniambia kabisa kwa eti mimi nakuwa nafikia kumchungulia mkewe akiingia chooni. Na kutokana na hili hata siku naweza nikafikia kumbaka. Kwa nimekuja ndugu yangu Unishauri juu ya hili. Nifanyeje?
Rafiki yangu, sio kana kwamba nacheka kwamba nimefurahishwa na hiki kilichoniambia, ila nacheka kwa kusikitika juu ya swala ambalo limekukuta. Nakumbuka hili swala ulishakuja nalo siku moja hapa na tukalijadili na nikakupa ushauri. Sawa? Nilikupa ushauri kwa sababu nilijua kitakachokuja kutokea mbele ya swala hili ni hiki kinachotaka kutokea sasa. Si unanielewa? Haya yote nilishayajua. Ulivyoniletea tu pap siku ya kwanza hili swala, nikatafakari, nikajiuliza kwenye halmashauri yangu ya kichwa, nikajua hapa mbele hapa kuna vita inakuja kutokea. Vita yenyewe ndio hii ambayo inaanza. Nikwambie kitu, yule bwana yule mpangaji mwenzio unayekaa naye ana wivu na wewe.
Sasa wivu kwa lipi ambalo mimi kwangu mimi ananionea wivu kwa kipi yani?
Wivu mkubwa ambao unaona yeye kwako wewe, upo karibu sana na mama mwenye nyumba, na mama mwenye nyumba yako yeye anakukubali sana. Mwenye nyumba wenu yule anakukubali sana kuliko wapangaji wote.
Sasa nimekuelewa.
Umenielewa?
Sasa ndugu yangu hapo mimi nifanyeje? Yaani bado niko kwenye question mark.
Sawa sawa. Nakushauri sasa. Swala hili umeniambia mimi, nenda kwa mwenye nyumba wako. Yaani muda huu usipoe. Kama ulichoniambia mimi, muelezee na mwenye nyumba wako. Naamini yule ni mtu mzima na hawezi akakosa maneno ya hekima ya kukwambia juu ya hili.
Sasa
Yeye anaweza akatumia hekima ya kukuita wewe na yeye ukakaa chini akajua tatizo ni nini. Si unanielewa?
nimekuelewa kingine.
Fanya hivyo.
Na ndio maana kila linaponikuta jambo sikauki. Naokota nakuja. Nikikuta nakuja kwako kwa sababu najua hapa nakuja kuchota ijaza.
Sio ijaza tu. Utapata bayati, unapata hajimi, unapata bayati. Yote unayapata kwa sababu mimi rafiki yangu.
Asante sana. Sasa nisizidi kula dakika. Niwacha niende kwanza nikatimilize ijaza.
Sawa, wewe fanya hivyo kwa sababu mimi ndo mshauri wako wa karibu. Unapokwama unakuja na mimi ninapokwama nakuja. Ila leo mazingira yangu hayako sawa, sina mtu kumwachia. Ili swala ibidi tuende wote.
Haina shida, mimi nitalifikisha hili.
Umeelewa? Na kwa sababu kifua changu leo unasikia sauti yangu ilivyo. Sauti yangu haiko sawa. Kwa maana mimi nakuacha nenda, ila nitakalojiri lolote hakikisha unifikishia ili tujue tunaanzia wapi.
Haina shida kijana.
Sawa baba?
Nashukuru sana.
Haina shida.
Mungu akuweke. Litakalotokea tutakuja kuimbia mshikaji wangu.
Eh bana, chochote kitachotokea huko njoo nifikishie ili nijue tunaanzia wapi. Tukifika huko tujue tunaanzia wapi.
Haina shida.
Mtoto mdogo tu asikusumbue. Sasa bana, poa.
Nimekuelewa kaka. Haya poa.
Katika maisha ya dogo zangu, hamna kitu kibaya kama mtu akikukosesha amani, na inatia sana simanzi. Muda mwingine unakosa paka furaha ya maisha. Mi kuna mtu katika maisha haya ananikera sana.
Ah.
Dogo Musi, nakwambia hapa kati chini hapa ninapoishiki kwa yule mama pale,
Kuelekeza pale.
kuna mjomba mmoja ana kipara fulani hivi, sijui anamuita Ondo Ondo, sijui nani somebody, sijui nani nani, sijui shamjua.
Shampata, si mwenye kiwalaza yule. Shampata.
Ah, yule jamaa ananikosesha amani kweli, wadogo zangu. Mama mtu akai kwa raha, yaani ana mambo fulani yale, unajua yale ya kujishaua shaua kama mtoto wa kike fulani hivi. Natamanigi mda
Sikia, sikia, sikia. Sasa unajua mimi unakaa unaongea maneno mengi, si unajua zile. Wewe unasema kitu fulani, yani funguka moja kwa moja bwana sikia. Nataka kitu fulani kifanyike hiki na hiki na hiki, sisi tunafanya. Kile unapozunguka zunguka si umeenda hivi si kimerudi hivi bwana kwa kama Adidas si ya tumendi.
Hatumaindishi. Wewe ongea bwana, sikia, eh? Au sio? Yule mtu fanye kazi kwa hiki na hiki na hiki. Mimi nataka mumfanye kitu fulani yule asubuhi yule. Mama maneno yako mengi mara sio umepita hivi sio umepita hivi umekwenda wapi? Wewe sema ndio tunataka tukifanya sisi tunakifanya.
Next game yani.
Sio tunaweza kama mtoto wa kike. Kwa mwingine unanyoosha tu.
Oya, itikeli kweli wadogo zangu, sio jambo linafanyika baadaye tena pampalina pampalina zinakuwa nyingi.
Oa babu.
Hiki nini? Atakupitishwa boya hapo nyuma sasa hivi ninavyokuambia yani. Sasa tucheki na mente ni kuchana yani. Wote kazi yako nataka ifanyike tunaifanya poa.
Sikilizeni wadogo zangu, hiyo hapo hiyo mtafanya mazingira yenu kwa muda huu hapa. Alafu jioni nitakaporudi nitakuja na mzigo wenu kamili wa hii kazi yenu. Ila kubwa wanangu, jitahidini sana hivi vitu visivuje. Yaani poyoyo mimi sitaki. Huyu mtu atie ukilema na ikiwezekana apigwe mabiti kabisa. Bwana mjomba yo hataki mazingira unayomletea.
Na mapepe mwanangu bichi boy. Sasa tunafanyaje? Nenda urudi. Kaa. Kaa.
Amba si mengi hapo. Mzigo kati ile kila mtu ajili mashilingi yake bwana.
Pepe mwanangu.
Kama hivyo Ama utama na
Hapo baadaye.
Bado pompe.
Ah.
Nyonga sana, si unajua.
Ya na.
Angalia sasa ni mdogo ni vipi? Naumia. Juu wangu.
Hakuna mtu anazingua mwingine. Isha hiyo.
Basi dada, mtihani ulionikuta ni mkubwa sana.
Shutuma gani hizo kwani?
Yaani Kilama ananipa shutuma nzito kuhusu mke wake. Yaani mpaka hapa tulipofikia, Kilama anahisi kuwa mimi natembea na mke wake.
Ah, ndio maana Kilama juzi alikuja, alikuwa anakushtakia wewe. Au ndani ununui fagio, wewe ukisha msumbufu wa kulipa. Alafu kuja kunishtakia, mimi nikamwambia sana nitaongea naye. Sasa leo najua masikio. Sasa ilikuwa mpaka mkagombana.
Yaani hayo yote Kilama alokuletea sio ya Kilama, bali ni mke wake. Yaani mke wake anajaribu kutengeneza fitna. Yaani mimi nitoke pale yeye awe huru.
Hawe huru nyumba ya kwake ile.
Huwezi jua, kwa sababu mimi ninapokuwa pale anaona mambo yake hayatendeki.
Kwani kubwa mno nini mpaka nafika stage hiyo?
Si nikwambie, yaani yule dada kitendo cha mume wake kuondoka tu kwenda kazini, yeye huko nyuma anaingiza mwanamke kila siku na wala haogopi, yani kusema labda amtoe mapema, anaweza akawepo yule mwanamume mpaka hata saa 3 asubuhi au saa 4.
Mbona mwanamke muuaji? Je, mume wake akimkuta ndani sio atauana?
Sasa mume wake ndio hivyo, kuchelewa kazini, wakati mwingine anarudi mchana. Lakini kama angekuwa mtu leo kurudi mapema safari, yani mpaka sasa hivi angekuwa kesha mfumania.
No.
Kwa hizo zote ni fitna anazifanya mimi niondoke pale ili yeye awe huru kuyafanya mambo yake.
Hapo sasa nimekuelewa. Ndio maana mume wake anamjaza maneno ya uongo, mara ya kunishtaki mimi, mradi wewe pale uondoke akaende kufanya uchafu. Sasa kwanza ile nyumba kwanza ishawashinda mpaka hapa, yaani walipofikia nyumba ile ishawashinda. Kodi pale anadai kodi ya miezi mitatu mpaka leo hajarudi, yaani hawajalipa hela. Kila siku akwambia kesho kesho kutwa, kesho kesho kutwa, mimi nakaa navumilia. Umeme pale shida kulipa. Leo hii anashuka na mume wa nje anaingiza mule ndani katika nyumba yangu mimi. Huo ni uuaji. Mule ndani nyumba umehamia pale, si unaona kwa nyumba ilikuwa chafu. Majani majani ukutani, umelima lima, umefanya usafi. Mafagio unanunua ya nje, ya chooni unanunua. Nyumba sasa imekuwa safi. Nikiwa na shida nikipiga simu, baba mimi na shida moja mbili tatu, unanisaidia. Leo hii wewe unanilipa kodi kwa wakati, nikiwa na shida hata usiku maana unanisaidia, alafu kwenye fitina yaani uondoke, yaani nyumba afanye danguro, si ndio? Mpaka atakuwa analeta mchana, sasa atakuwa anabadilisha leo, asubuhi mchana na jioni. Sasa nashuka kwenye kuniambia baba yangu ile nyumba sasa hivi. Nasubiri yani nipata tu muda naenda kwa notice waame.
Basi kubwa ni hilo.
Basi nyumba imewashinda, nyumba wanaondoka wao. Yaani usiwe na wasiwasi wala nini.
Sawa.
Yaani mwanamke mchenzi sana yule. Afu muuaji.
Sawa. Huo shikamoo.
Baba.
Safi. Mtoto wako?
Mwanangu.
Sawa.
Haya, nashukuru.
Haya, asante.
Shoga yangu siwezi, bora ulivyokuja. Maana nina jambo mwenzio linaniuma na linanifukuta hapa.
Jambo gani hilo tena?
Hivi unajua huyo Ondoondo anachonifanyia? Ondoondo simpendi hata kidogo. Ondoondo mkorofi, Ondoondo ni mbea. Mpekupeku, yani ninavyokuambia hata simuelewi. Yani mimi huyu kaka simpendi jamani, simpendi. Sina tu cha kumfanya.
Ina maana wewe tabia za Ondoondo bado tu hujalizoea. Yule bwana hizo ndo tabia zake. Ana hila yule bwana. Ana tabia mbaya, hakuna sehemu juu hapa mtaani Ondoondo nani.
Yani mimi mwenzako simpendi. Maana akikuona umezunguka hivi, yeye kashakuchungulia. Yani mimi hata simuelewi, sijui hata anataka nini. Na kinachonishangaza toka nimehamia humu namaliza miaka, sijawahi kuona hata siku hii anaingiza mwanamke, sio mwanamke mzee, sio mwanamke mtoto, sio mwanamke kijana, labda useme walika letu. Yule bwana hana, linapika mwenyewe, linafanya kila kitu mwenyewe, mpaka unaliangalia hivi. Mimi hivyo mpaka sasa hivi unavyoniona sielewi hivi huyu bwana mwanamme kweli au vipi?
Yule bwana mwanaume. Huyo Ondoondo tabia zake tu zinamfanya awe hivyo, lakini ni mwanaume. Pia ninavyosikia miaka iliyopita alikuwa na familia yake na mke wake na watoto wake.
We sasa wako wapi?
Sijui kitu gani kilichomsibu mpaka kwa vile. Ni mwenyewe kwa yule bwana shoga yangu. Nimejibebisha. Nimejitongozesha. Nimefanya kama mwanamke atoka kufanyiwa kwa mwanaume, lakini siko bwana yule shoga yangu. Bwana akianza kupika hapa nje, mama misamaki, minyama, mikuku. Nimejitongozesha we mpaka nimechoka. Nia yangu nilijua ataingia online, nitoke nyumba kubwa nije nihamie nyumba ndogo.
Yaani hapo kwenye swala la kupika hapo. Kwenye swala la kupika mimi mwenyewe namkubali. Maana akianza kukaanga anakaanga kweli. Muda mwingine mimi mwenyewe sinamuonaga, napigika hapa. Natamani shoga yangu, lakini naambulia kula kwa macho. Maana tunajua tena damu zetu haziendani. Kweli hata akifanya kizuri. Yaani nilivyokuwa silipendi na ninavyolichukia. Yaani ningekuwa na amri saizi nishalihamisha. Ananiharibia shoga yangu. Ananiharibia. Hatujaziandika kama unazijua wewe zihesabu tu. Ofu. Ndio uliona hivyo hivyo. Likienda habari za saizi, likirudi habari za leo. Kama jitu, lakini kumbe halina chochote, unafiki tu uliomjaa. Unajua simpendi ukaka. Hey.
Achana naye bwana, atakusumbua kichwa huyo. Ila mimi shoga yangu sikuyajia hayo. Shoga yangu nimekuja hapa nina shughuli. Nina shughuli pambe.
Wewe wewe.
Aya, siaweze mie. Nataka niyaweze mwaka huu. Nimechoka. Kila siku mtakwambia mwanangu anaolewa. Oh, mwanangu anachezwa. Nami nitalipa lini? Sina mwana, sina mjukuu. Nataka niende vikoba, nikachukue hela nifanye sherehe ya ajabu hapa kijijini.
Usiniambie unaolewa.
Kumbe naye na mimi siku za na nimekwambia nataka nifanye basi niolewe. Basi dai shoga yangu.
Hapo sasa ndio nimekuelewa. Haya, niambie shoga yangu, tunafanya fanyaje?
Shoga hiyo siku pambe. Na udugu wangu ndio maana nikatoka huko kuja hapa kuja kukualika. Maana najua bila wewe shule haitaenda.
Shoga yangu, mimi nimekusikia tena, nimekuelewa na ninakuzingatia kuanzia muda huu. Kama unavyonijua Mboni, tapita kushoto, tapita kulia, tapita katikati, mpaka nihakikishe nimepata hela ya kununua sare.
Sasa nikuonyeshe hicho kijola jinsi nitakavyokifanya.
Heshima ya kijola. Heshima ya kijola kwa tarumbeta. Hey!
Ah, shoga yangu hicho kijola kwanza nitakichana kutoka chini mpaka hapa. Niambie hapo katikati. Fanya kama unaniona usoni.
We. Halo. Mie sasa mama shughuli. Yaani mama shughuli mimi. Vile viuno huko ninavyofanya katika shughuli za watu. Nataka viwe kwangu vya mara mbili. Sielewi hichi kijola changu nikakitengeneze staili gani. Na huo mlindiko sijui nitaucheza vipi mpaka shughuli yangu ikamilike. Lakini sijui nifanye hivi. Sijui nifanye hivi. Maana hiyo shughuli na mnaifanya kama unaniona na hiyo shughuli.
Wazi! Wazi!
Tulia.
Wazi!
Tulia.
Wazi!
Tulia.
Wazi!
Tulia. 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 Tulia.
Wazi!
Tulia eh. Tulia.
Wazi!
Tulia.
Wazi!
Tulia.
Wazi!
Tulia.
Wazi!
Tulia. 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 Tulia.
Wazi!
Oa tulia eh. Oa tulia, tulia, tulia. Tulia. Tulia eh, tulia. Tulia, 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 tulia.
Wewe si mtoto wa mama wewe.
Watu ondokeni kwa jau.
Wewe.
Oa tulia, tulia.
Wewe kesha kwa jau.
Nina maliza huku.
Ondoke. Wewe.
Ya Allah. Kiuno changu mie.
Hivi unajua mama mtu, kwa nini watu walidiriki kuniita micheche?
Hapana, hata sijui.
Katika mtaa ninaotokea mimi nilipata bahati ya kuwa miongoni mwa vijana wachache waliokuwa na utashi na uweledi wa ziada. Mimi nilikuwa mmoja miongoni mwao. Kwa hiyo ule umachachari wangu, uhodari wangu, ujanja ujanja, maneno maneno, Dar es Salaam Jazz, watu wakaniita Cheche.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Umemwona ule kibwengo pale nje anayechechemea?
Wewe
Nishafanya kazi yangu
umefanya
kama nilivyokuambia, siwezi kuruhusu yani mke wangu ukose furaha, ukose amani.
Eti kwa sababu ya kibwengo mpumbavu kama yule. Mimi nilienda nikatafuta mbwa wangu wachache. Kama unavyojua mtaani hapa mimi mgeni chumbangu, na mimi mwenyewe muuni msela, isipokuwa smart boy. Kwa hiyo nikaenda nikawaambia vijana wangu ambao muda wote wakati wote nikiwaambia ng'ata, wanang'ata.
Mwangatua.
Wamemng'ata.
Huyo amemng'ata. Na umeliona linavyojiburuza. Unajua nimefurahi. Mimi ndio maana nakupenda sana yani. Yaani mimi nakupenda sana kuliko unafikiria.
Kweli. Sasa niahidi kitu kwamba leo utaenda kunifanyia mara tatu ya vile unavyonifanyia.
Nakuahidi nitakufanyia vitu leo mara 10 zaidi ninavyofanya.
Pole sana ndugu yangu Ondondo kwa mkasa ambao wote uliokukuta, lakini kwamba naomba usiniwekee zima moja kwa moja kwamba mimi nahusika katika hili swala. Mimi sihusiki na chochote ndugu yangu.
Yaani Kilama, hata kama ingekuwa mtoto mdogo usingeweza kumuongopea hivi. Yaani hapo umekuja tu kunipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Yaani wale watoto kabisa umewatuma kwangu mimi waje kunivunja kiuno au nitoe maisha yangu. Sikutegemea kabisa Kilama, sikutegemea kama unaweza kulifanya kitu kama hiki.
Kiukweli ni haki yako kunilaumu, lakini hupaswi kunihukumu ndugu yangu, kwa sababu wewe uchungu wa ndoa hujui, na la pia uchungu wa mke wewe ufahamu, ila sisi tuko katika ndoa tutajua uchungu wa mke. Niliongea vile ndugu yangu kutokana nilikuwa na ghadhabu zile zilikuwa zenye hasira ndugu yangu. Kwa hiyo mke wangu alikuwa analisha sana sumu juu ya kwako wewe, na siku zote tunaambiwa kwamba samehe 7 mara 70. Sio sisi watoto wa kiume ni watafutaji kweli, kwa kwamba kugombana ni sehemu ya changamoto katika maisha ndugu yangu. Sisi hatujakamilika, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu mwenyewe anaujua.
Tatizo lako Kilama, unamsikiliza sana, yaani unamsikiliza sana mkeo, sio kuhangaika na kuyasimamisha mambo yako kama hivi ulivyokuja na mwanamume mwenzio. Analokuambia mkeo wewe umelibeba na kulifanyia kazi. Na ndio maana sio ukasema kabisa nitakufanyia kitu kibaya, sina nini, sina nini. Leo natumia watu mimi naenda kunitengua kiuno kama hivi.
Vijana wengi sana hapa mtaani kanigombanisha nao, lakini nikaona kwamba leo ngoja nije ndugu yangu ili tuondoe tofauti yetu baina yangu mimi pamoja na wewe. Kama unavyojua sisi ni watoto wa kiume, hatupaswi kugombana wala kukasirikiana, sababu mimi naweza nikaanguka hapo uwanjani nikafa, wewe ndio una uwezo wa kubeba kaburi langu na kwenda kulizika, lakini sio yule mwanamke kwamba anaweza akalia tu machozi kwa siku ya leo, kesho kutwa anaweza akaolewa. Kwa ndugu yangu, nimejirudi kwako, naomba tuyamalize ndugu yangu yaishi.
Sawa bwana. Mimi nakusamehe. Imeisha. Imeisha.
Nashukuru sana ndugu yangu kwa ukarimu wako pia na kwa msamaha wako. Ndio maana kwamba nilikuwa sipati majibu sahihi, hasa nikikumbuka message zako pamoja na nao.
Nikasema ngoja leo nije ndugu yangu kuangalia ili upate kunijuza mengi zaidi.
Haya mapenzi, hii ndoa, kuingilia mapenzi ya mtu yani ni kitu kimoja ambacho kizito sana. Mwisho wa siku unakuja kupokea ubaya wewe uliokuwa. Kwa ndio maana mimi na hofu juu ya hilo.
Ondondo, hapo bado endelea kunifunga. Jaribu kuwa wazi ili nipate kujua, kwa sababu unapokuwa unanificha ficha mimi mwanamume mwenzio, kwa sababu kwa sasa hivi naona ndoa yangu kidogo ina yumba yumba, haiko sawa. Sote matatizo kwenye ndoa tunajua sisi watu ambao tupo katika ndoa, kwa kwamba siwezi kuzungumza mengi zaidi ya kwenye ndoa, ila nahitaji sana msaada wako ndugu yangu. Stamara wajada,
Hata wenzenu wanasema hivyo hivyo, stamala wajada, kifua nacho, si na subira, si nini, lakini akishikwa tu sehemu ambayo anashikwa na mke wake anateremka kila kitu alichoambiwa, alafu anawatia ubaya wengine.
unamaanisha nini?
Ndio maana nikakwambia una kifua cha kubeba mizigo yote ambayo watakutwisha watu.
Niko tayari ndugu yangu.
Unaona nini?
Ondondo, hii si kalenda
Ndio ile kalenda, lakini huoni kama ina tofauti yoyote?
hapo, tofauti huko, kwa sababu miezi ya mwanzo umeweza kuzungushia duara mpaka hapo nilipoishia kwenye mwezi ya katikati, lakini hii sehemu nyingine inaonekana kwamba hujazungusha duara kutokana na afya yako sio nzuri, na hivyo basi naomba unipe ruksa ili nikusaidie kuzungusha duara.
Tayari kazi yake imeshaisha. Yaani hiyo kalenda, hizo sehemu unazoziona zimetikiwa ni sehemu ambazo mke wako siku zote ambazo alikuchiti, na hizo sehemu ambazo unaziona zina viduara, basi ni siku zile ambazo mke wako alikuwa katika siku zake.
Ondondo, mbona sikuelewi? Kwa hiyo kuniambia kwamba hizi siku ambazo umezungushia duara kwenye kalenda ndio siku ambazo mke wangu alikuwa ananisaliti. Sasa inawezekana vipi?
Wanawake ndugu yangu, yani hasa yani kama wewe unavyomsimamia mkeo, unamsaidia, unahangaika, unajitoa kimaisha ili tu atulie, aridhie vile ambavyo wewe unavyomletea, hawezi. Kwa hata wengine, hata kama akijengewa gorofa, ajengewe nini, lakini hatosheki. Kwa hapo ndo unapata kipimo cha kwa wanawake ndivyo walivyo. Kwa na hiyo ni hali halisi ambayo mke wako ambayo yeye anakufanyia.
Basi sawa, mimi naomba unisaidie kitu kimoja ndugu yangu, kwa sababu hapa nilipo naona ndoa yangu tayari ishaingia doa. Yaani kama shuka lilikuwepo jeupe, basi yeye kashika madoa madoa, naona hata aibu kulianika hapo nje. Je, huyu kijana matoka na mke wangu namfahamu?
Nitakukutanisha naye.
Mimi sijui safari kutokuwa sawa, na kama unavyojua kwamba safari sio kitu,
Kumbuka nitakaa peke yangu. Nitalala peke yangu.
Unajua fika kwamba tunadaiwa kodi ya miezi 3. Isitoshe kwamba kazi yangu mke wangu naijua. Nitakaposhindwa kwenda Mtwara kwenda kufanya kazi, tutaishi vipi? Nitakula nini mke wangu? Kiukweli natamani sana ningeenda na wewe, lakini kama unavyojua pale ofisini, baada ya kufanyiwa uchunguzi, baada ya zile mali ambazo zilizopotea, imegundulika kwamba mimi sihusiki. Ndio maana kama kampuni imeamua kunipeleka Mtwara ili kwenda kukaa miezi 6. Na kuhakikishia mke wangu, katika hili nikirudi huku kodi ya watu tutalipa na tutamiliki nyumba yetu mke wangu. Ila nakuomba sana uwe makini na mambo yangu, sababu najua wakati gani mgumu ambao unapitia. Siku zote wahenga anasema mwanaume mwenye mafanikio, basi jua nyuma yake kuna mwanamke imara ambaye anamsimamia. Katika hili mke wangu, nakuahidi kujipe moyo. Nataka nikuahidi mke wangu. Asante sana.
Odi.
Karibu. Oh, kumbe mama. Karibu.
Asante. Za saizi.
Salama za nyumbani?
Safi za hapa.
Salama. Karibu ukae.
Ah, mita sikai mume wako yupo?
Hayupo bado hajarudi.
Arudi saa ngapi?
Leo harudi, amesema atadabu.
Ah, mzigo wako kuachie.
Mzigo?
Ndio.
Mzigo gani? Maana humu ndani kuna mizigo mingi.
Namdai kodi kwani hamjui kama mnadaiwa?
Hapana, amesema mpaka atakaporudi mwenyewe.
Maana juzi ananiambia kesho kutwa tunakuletea hela yako. Sasa miezi mitatu anaelekea mwezi wa 4. Nachokwambia hivi, mimi nataka kodi yangu. Akija mume wako mwambie hivi, mwenye nyumba akaja anataka kodi yake. Kama hana hela ya kodi, aniachie chumba changu. Nimewachoka na mavumio kwa kutosha.
Sawa mama, sisi tunajua kama unatudai.
Mwenzenu huyu hapa. Kodi kama haijaisha Kashaniletea hela. Nyinyi kila siku mnanisumbua kila siku, kesho kesho kutwa nimewachoka. Hii nyumba sio ya bure, nyumba ya biashara eh. Tena mwambie mume wako mwenye nyumba akaja kasema hivi, katuchoka, anataka nyumba yake. Make kila siku nyinyi hali ngumu sana. Hata nusu nusu ameshaenda kuniletea. Mama bana sisi hela miezi tatu tena hata mwezi mmoja hapa mimi nakaa napokea hata nusu. Kila siku kesho kesho kutwa nimewachoka. Nataka chumba changu muondoke. Bwemeza nimechoka.
Lakini deni la kwetu sisi na huyu kinyago cha mpapule lina mahusiano gani? Kwa umekuja kutudai sisi au umekuja kutufananisha na huyo mweu?
Wewe unamwona kinyago na ananiweka mjini. Mbona mnashinda kulipa kodi huyo kinyago mimi ananipa kodi kwa wakati. Wewe unamwona kinyago huyo? Kodi kama haijaisha kashanipa. Nikiwa na shida ananisaidia. Je, wewe usiokuwa kinyago mbona kodi sasa kila siku tunasumbuana? Ndio nakwambia hivi, nataka chumba changu. Na akija mume wako mwambie. Mwenye nyumba akija anataka kodi yake. Bila hivyo muondoke. Nyumba nimejenga biashara, nyumba sio kukaa bure. Yaani ingekuwa nategemea nijenge nyumba ya bure hii msingepata chumba, ingekuwa nyumba ishajaa. Watu gani msiobebeka nyinyi kuweza?
Haya, mimi niseme nimekuelewa. Akija mume wangu nitamwambia na tutaondoka hapa nyumbani kwako kwa sababu hatuwezi kung'ang'ania hapa, sio kwetu. Yaani umejenga tu hichi kijumba kidogo dogo, lakini unatusimanga, unatunyanyasa. Yaani mpaka hatuna hata raha. Si tutaondoka kwa sababu tuna majumbani kwetu. Wala hatujaua. Ukae na huyo kinyago cha mpapule wako. Na najua kabisa kwamba sio wewe umetuchoka. Huyu huyu ndo ambaye anakuja kukuambia maneno ya uongo.
Sawa, hata kama ukiona kibana ndo kinachoniweka mjini. Huyo hapa unayemdharau huyo, yaani kaka mstaarabu sana na nampenda bure. Ningepata mpangaji hawa watatu nisingekuwa napiga kelele.
Kwambia lakini huko ndio unakosea.
Hajaniambia chochote, namsifia.
Tutaondoka bwana, kwa sisi tumefukuzwa kwa kujenga ndio kujenga.
Ndio muondoke, nataka kodi yangu na nimewachoka.
Asante.
Nimekuja mapema, kasema leo lazima nije kukuta vitu vingine vizuri ambavyo havijawahi kupata nyumba yangu.
Hata mimi nakupenda sana. Nani?
Mumeo Kilama.
Karibu mume. Karibu. Karibu. Na safari ya
Kiukweli mke wangu, naweza kusema kwamba safari imekuwa mbaya, sababu imekuwa tofauti na vile nilivyodhania.
Kwa nini?
Wewe unajua kwamba Ingebidi Mtwara niishi miezi 6. Lakini kwamba imekuwa tofauti na ulivyofikiria. Kampuni kwamba iliweza kunipigia simu na kuniamuru kwamba nirudi haraka. Hivyo basi, kama kwamba nilikuwa nimeshindwa kufikisha hiyo miezi 6.
Lakini hata simu hujanipigia mume kama unarudi.
Na kwamba nisamehe sana mke wangu.
Amna, usijali. Ngoja basi tumalize. Twende ukaoge.
Hapana mke wangu, mimi tayari nimeshaoga.
Basi hata nikuandalie tu chochote maana si unajua saa hizi usiku.
Hapana. Tayari nimeshakula mke wangu.
Hii ni miongo. Kuoga umeoga huko huko. Kula tena umekula huko huko. Basi acha tu mimi nikuvue koti ili tupumzike.
Hamna, tupumzika tu mke wangu.
Mume wangu saa hizi usiku. Au utaniambia tena na lenyewe umevua huko huko.
Basa.
Mtu umerudi nyumbani kwako. Wewe. Tungelala tu mume wangu.
Hamna mke wangu. Unaweza tukatangulia. Ila nipo kidogo kwenye kochi hapa.
Sasa kwenye kochi unafanya nini mume wangu? Si ulale tu hapa.
Ah, usijali. Sasa mke wangu, kwa nini hauna huruma kiasi hicho? Huoni kama unamtesa mtoto wa watu? Huyo kijana ambaye umemweka huko uvunguni, akija king'atwa na nge, nakuomba mtoe huko uvunguni. Kijana, nakuomba utoke huko uvunguni. Alafu mke wangu, kwa nini hauna huruma? Huoni kama unatesa kiumbe kisichokuwa na hatia? Ina maana hizi nguo ziko kama surprise kwangu. Unaniwekea kwamba mume utakaporudi nikute zawadi yangu, si ndio? Ni kweli kwamba mimi nimekusamehe kuanzia hapa duniani mpaka huko mbinguni, sababu najua kwamba makosa sio yako, mimi ndio mwenye makosa kutokana na hali yangu jinsi ilivyo, na nisingeweza kulipa kodi. Ndio maana kampuni kama kunisafirisha kunipeleka Mtwara, ili mradi tukikidhi mahitaji yetu. Na najua kwa miezi 6 hiyo ambayo nilikuahidi mke wangu, usingeweza kukaa peke yako, ila sana kile kwa kuwatolea maisha yake kwa ajili ya kutengeneza ulinzi katika familia yangu. Kijana, Asante sana kwa ujasiri wako na kwa kunilindia mke wangu. Wala nyote wawili hamna makosa.
Nakupenda. Nisamehe. Ni shetani tu alinipitia. Tena.
Mke wangu, haina haja ya kupiga kelele kuongeza watu, kwa maana watu tuliokuwa humu ndani watatu tu zinatosha. Na kwamba nyamaza usilie. Kijana, naomba pale kitandani ulale. Mke wangu, nakuomba mruhusu mwenzio alale. Naomba mlale. Kijana, panda kitandani ulale. Naomba mlale. Kijana, kijana, mimi ndio baba mwenye nyumba na ndio mwenye kauli katika hii nyumba.
Nimekuamuru naomba ufanye chumbani ulale. Kwa usalama wako. Panda chumbani ulale. Kwa mtaki kunielewa, si ndio? Naomba mlale kama kwa mlala mwanzo. Naomba mlale kama kwa mlala mwanzo. Kwa hiyo hivi ndivyo kwa mlala mwanzo, si ndio? Nauliza, hivi ndivyo kwa mlala mwanzo? Sawa. Kijana, asante sana kwa ulinzi wako. Mke wangu, naomba mapumzike. Pia natakia usiku mwema. Naomba mlale. Naomba mlale. Mke wangu, kijana, nimeipenda sana kampani yenu. Nashukuruni sana. Ila naomba niwatakie tu usiku mwema. Mke wangu, naomba mlale, maana sasa hivi muda umeshakwenda. Kwa hiyo mmegoma, mtaki kulala, si ndio?
Mu. Mu. Mu.
Mama!
Naomba nisindikize kule mara moja.
Nimetoka bwana, kwani safari mpaka twende wote sote mwenyewe?
Kwa tatizo ndio maana nataka unisindikize tunarudi yote.
Mama ni safari zangu mwenyewe yani, lakini mpaka tuanze kusumbuana kila kitu twende wote bwana.
Si tunarudi sasa hivi mwanangu, twende. Halo. Shoga yangu siku ya mwezi 40.
Kiukweli nashukuru sana uwepo wenu hapa, ila shukrani za dhati zipeleke kwa rafiki yangu wa karibu Mr. Ondoondo kwa juhudi zako pamoja na ushirikiano wako. Ama kweli nimeamini kwamba siku za mwezi ni 40 na leo zimetimia kwa mke wangu, ila ningependa tangulia sana samahani kwa Ondoondo kwa sababu nilikuwa nakufikiria vibaya sana mshikaji wangu. Nilikuwa nikishwa sumu na mke wangu kwamba ulikuwa unamchungulia chooni na unakuwa unamsumbua kila mara. Kumbe sikujua kwamba sumu ilikuwa inanizunguka mimi katika kichwa changu. Kiukweli mama mwenye nyumba, naomba unisamehe kwa sababu nilimzungumzia sana vibaya Ondoondo
Kweli.
na kutaka kumhamisha katika ile eneo lako. Sikujua zima gani ambalo nilikuwa naibeba katika hii jamii. Kumbe mke wangu alikuwa analamba kisogo yake kwamba nifukuze Ondoondo niendelee kufanya upuuzi wake.
Mke wangu, kwa hichi ulichokifanya mimi nimekusamehe, kwa sababu naamini kwamba hujui utendalo, wala haina haja ya kuendelea kulia. Na kwamba ufute machozi.
Kilama, ndio maana tukaumbwa binadamu. Binadamu yoyote hajakamilika, mkamilifu ni Mungu ambaye ametuumba. Mimi nimekuelewa vizuri na sina shida, mimi nimekusamehe, na hata mimi kama kuna sehemu nimekukwaza, basi pia naomba unisamehe.
Shemeji, naomba unisamehe shemeji. Nimekukosea sana. Sikujua kama nakosea.
Mimi nimekusamehe, ila wanasema mtenda kosa, kutenda kosa sio kosa, kosa kurudia kosa.
Sirudii tena shemeji yangu.
Kwa hiyo mwanetu unakuja zako maskani kuja kutuharibia, unasema kwamba wewe mke wako anatembea sijui na nani, kumbe wa mwanetu. Wa babu. Tulia, tulia, fungua.
Hatujakuja na hayo. Hapa sisi hatujakuja kugombana, tumekuja kusuluhisha. Hiyo tabia siipendi, umesikia eh? Sisi hapa tumekuja kusuluhisha masuala yaishe. Miugomvi ya nini?
Afu mama, jaribu sana kumrekebisha mwanao. Hizi tabia anazoenda nazo hizi zitamfikisha pabaya.
Sasa nimekuelewa. Nitajaribu kuongea naye, atanielewa tu.
Samahani, jua hii sio sehemu ya kulumbana, sababu mimi ndio mtende wa hili jambo.
Ndio.
Hiyo basi nilishindwa kufanya uamuzi wowote, nikawa nasubiri uwepo wenu, kwa sababu laiti kama ningekuwa nimeamua kutumia hasira katika hili swala, basi na imani kwamba nijikuta niko Segerea kwa wakati huo. Kijana, bila shaka uchungu wa mke haujui, ila mimi uchungu wa mke najua kwa sababu nimeoa. Nitakuombea kwa Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, ili na wewe uoe, ili ujue uchungu wa mke upoje. Kiukweli kwamba siwezi kukulaumu kwa sababu hausiki, na pia mke wangu siwezi kumlaumu kwa sababu pia hahusiki, ila na imani tutakuwa tumejifunza jambo, kwa sababu hata wahenga huwa wanasema mke wa mtu sumu. Ila zama watoto wa siku hizi au vijana wa kileo huwa tunachukua hili swala tofauti. Ila nachoomba ndugu zangu, tujifunze jambo kupitia mimi. Laiti kama jambo hilo kingemfanyia mtu mwingine, mimi amani kwa sasa hivi tulikuwa tunazungumza kuhusu masuala mengine.
Kweli shemeji,
Yaani wewe shukuru Mungu upo katika nchi ambayo haiongozi na sheria za kidini. Lakini ungekuwa Arabuni wewe ushauriwa. Mimi cha kukushauri ndugu yangu, tafuta mke, uoe, uendeleze maisha. Sio kudangadanga na wanawake za watu.
Mke wangu, haina haja ya kulia, nimeshakusamehe na nakupenda sana mke wangu.
Asante mume wangu.
Asanteni sana.
unaomba msamaha urudie tena.